Athari kwamba wana maambukizi ya virusi vya corona.
Corona.
Na baadaye jioni Mheshimiwa Mbowe naye pia akathibitisha kwa kuandika kwamba ni kweli mtoto wake Dudley amepatwa na maambukizi ya virusi vya corona na tayari anapatiwa matibabu.
Ndio.
Umeona bwana eh?
Okay.
Fanya zoezi la kushika simu hapo kabisa bwana Bantu, tumtafute
Tumtafute kuhusiana na mwanae Dudley. Okay.
Mheshimiwa Mbowe bwana.
Utaongea naye basi.
Yes, hii naongea naye moja kwa moja, tumtwangie simu.
Itakuwa inaita. Hii hapo.
Mheshimiwa Mbowe, Gardner hapa.
Ndio. Hello.
Gardner hapa kutoka Clouds. Nafahamu ya kwamba kijana anapatiwa matibabu sasa hivi, vipi hali yake kuhusiana na maambukizi ya corona?
Kama nilivyokuwa nimetoa tamko jana, yuko kwenye isolation. Lakini of course tunapata taarifa naye na bado anafikika, anaendelea vizuri, ameendelea vizuri, na ni matumaini yangu tu kwamba ataendelea kuimarika zaidi kadiri muda unavyozidi kwenda.
Sasa kama mwanao amepata maambukizi ya virusi vya corona, ni watu wangapi amekutana nao na ninyi kama familia mna hali gani na mnachukua hatua gani?
Yes, kuna familia watoto wamejitenga ili tungoje, kwa sababu wanasema unakaa kwenye isolation kwa siku 14 ili wasisambae tena kuambukiza wengine.
Ndio.
Na sasa mimi niko kwenye isolation, niko Dodoma, lakini nimeamua kwenda kwenye self isolation ili tukuzipite, kwa sababu unajua ukishasemekana kwamba familia yako ina ugonjwa huu, kila mtu kwa jicho la hofu kwamba wewe bwana vipi, unaingiza hofu katika jamii. Kwa hata mimi nimeamua kujifanyia self isolation, nimeamua tu kukaa nyumbani, kufanya kazi zangu kuanzia nyumbani, na nimedecontaminate nyumba yangu.
Kujitenga.
Kama kwa mfano kama ina tatizo lolote, nasubiri majibu yangu taarifa kwamba pengine sikupata maambukizi, then jambo la kumshukuru.
Ndio.
Lakini kama nimepata maambukizi, vile vile kuna utaratibu ambao utafuata baada ya hapo. Kwa hiyo hili swala sasa naangalia mimi nimeweza kujifanyia self isolation, niko nyumbani na wafanyakazi wangu hapa nao nimewafanyia isolation. Nyumbani kwangu Dar es Salaam amefanyiwa isolation, mgonjwa yuko kwenye isolation yake mwenyewe.
Okay.
Lakini kuna marafiki zetu wengi ambao tulishakuwa nao in touch kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Sasa hao wakoje? Wamefikiwa wangapi wakati hawajafikiwa? Sasa unaweza kujiconcentrate nini kwenye familia yangu, kwa sababu mazingira yangu pengine yananihusu. Lakini kuna watu, kuna madereva tumefanya nao kazi, kuna walinzi tumefanya nao kazi, tumesafiri kwenye madege, tumesafiri kwenye magari. Kwa hiyo siwezi kuwa na uhakika jambo hili litakuwa kiasi gani, na kwa sababu hawapimwi, wengi hawapimwi, hatujui sasa ni wangapi wameshaathirika Na kwa sababu sasa wao bado wako huru mtaani.
Ndio.
Kwa mfano, tangu niseme ukweli tu kwangu, tangu mimi nimeachana na mwanangu nyumbani ni kama siku 12 zimepita, siku 12 ni muda, lakini nimekwenda Dodoma, nimekwenda Arusha, nimekwenda Moshi, nimehudhuria mazishi, nimerudi Dar es Salaam, nimekaa kwenye kikao kamati.
Sawa. Ndio.
Sasa bado kupata majibu kwamba mtoto ana tatizo hili, hapo katikati kutana na watu wengine wengi kwa mamia.
Ndio. Ushakutana na watu. Ndio.
Sasa tunaomba Mungu tu kwamba iwe kwamba hawakuambukizwa. Unaona?
Sawa. Ndio.
Sasa mimi kwa kujifungia nimesema okay, mimi nakuwa kama kielelezo kwenye self isolation, sita kutoka kwa muda wa siku 14 mpaka nihakikishe kwamba kweli sasa zile siku za kumatua kwa ule ugonjwa zimeshapita.
Ndio.
Hapo naweza nikatoka nikajumuika na watu, kwa sababu nataka kuonyesha ni watu wangapi hiyo fursa katika Tanzania nzima.
Ndio.
Ndio uoga wangu. Kwa hiyo naiomba sana serikali ione hili jambo linahitaji mkakati wa pamoja wa kitaifa. Serikali kwa kweli haiji kufanya mambo mengi, lakini haiwezi ikakeep na pace au na ukubwa wa tatizo.
Sawa, Mheshimiwa Mbowe, nafahamu kwamba mtoto wako baada ya kugundulika na maambukizi ya virusi vya corona alipelekwa Mwananyamala hospitali, lakini pia nafahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais alikupigia simu kukupa pole kwa jambo hili. Ikoje, ina ushauri gani?
Ndio, Mheshimiwa Rais amenipigia simu, amenipa pole, amenipa pole familia na amenipa pole mgonjwa. Kwa hiyo vitu kama hivi serikali ingekuwa imeunda task forces, kwa mfano kama National Task Force ya kupambana na hili janga, jeshi na usu wa nani, jeshi na state camp, hata kama ni temporary camps za matenti na nini, ambapo pelekwa wakapewa huduma za haraka haraka, rapid response kama hizo. Wenzetu kinachowaokoa huko nchi zao ni rapid response, wawahi hao watu na kuwapa huduma ya msingi. Tumefunga vyuo vikuu, kuna mabweni mengi, maholi mengi ya wanafunzi yako matupu. Holi moja University of Dar es Salaam, chukua holi nyingine sijui university gani, weka pale kambi ya watu kwamba kama watu wanapatikana kuna dharura pale, kuna Vitanda, kuna maji, kuna nini, weka watu pale, tengeneza mazingira ya dharura kama hayo. Kwa hiyo ndio kuna mambo mengi ambayo serikali inatakiwa ipate ushauri kwa watu. Kuna watu ya huduma, kuna watu wa kufanya mobilization, kuna familia kwa vyovyote ni maskini zitahitaji kuwa na msaada wa ziada, national donation fund, kwani kudonate maji, wadonate nini, vikusanye hivi vifaa kwamba kama litaathirika itapata msaada fulani. Mwenyewe namuona Mheshimiwa Ummy anapambana, Mheshimiwa Waziri Mkuu anapambana, Rais naye anapambana, lakini hawa ni wachache. Ili janga likiwa kubwa watazidiwa. Kwa hiyo ndio kitu mimi nilikuwa naonya kwamba jamani, mimi naomba hili jambo, naomba rais alione kama tatizo kubwa kwenye nchi yake, halina. Kwa hiyo mimi naweza nikasema, naweza nikamfikia rais, naweza nikamfikia waziri mkuu ya kuwasaidia watu, ndio.
Asante sana Mheshimiwa Mbowe na pole, na tunashukuru kwa ushirikiano wako sana.
Pole.
Tunashukuru.
Asante kama nashukuru sana. Naomba sana mfanye awareness campaign.
Okay.
Jengeni awareness campaign.
Ndio.
Tupunguze vipindi kipindi hiki cha corona, hebu tafadhali. Ni kama mojawapo ya media ambayo ziko vibrant, ikitaka kuvalia njuga ya jambo fulani na kampeni ya kitaifa, mna uwezo huo tu.
Ndio. Asante.
Mnaweza sana. Ningeomba sana, mimi nitampigia mkurugenzi Kusaga.
Ndio.
Kuwaomba hebu hili jambo walichukulie serious. Mimi nimeamua kuwa balozi wa jambo hili japo sijaombwa.
Ndio.
Naona ni kuwa kusaidia kujenga awareness. Interest ya awareness kila mmoja ajue jambo hili.
Sawa.
Kama serikali za nchi za magharibi zinashindwa, Italy inaomba msaada.
Ndio.
Marekani inaomba msaada vifaa kutoka China. China yenyewe iliomba msaada. Sasa ni nani serikali isiombe misaada?
Ndio.
Kenya wenzetu jana wamepeleka maombi World Bank kuomba msaada wa dola lakini milioni 120 kukabiliana na corona.
Ndio.
Unajua kwetu tunafanya nini katika mobilization. Asante na kushukuru sana, Mungu akubariki sana.
Asante Tunashukuru sana Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa ushirikiano.
Asante sana bana.
Bana nachukua, anafuata utaratibu ule ule unaoshauriwa. Kama mtoto ameugua na zilipita siku 12 mara mwisho alivyoonana naye, alipogundua tu naye akaamua aende kwenye self quarantine,
Kujitenga.
Jitenge.
amejitenga na anatangaza hapa mtu yote ambaye amekutana naye ndani ya hizi siku 12, maana yake ni kwamba naye nenda kajiongeze, nenda kafanye vipimo, ikiwezekana ujitenge.
Jiongeze na
Na ndio bado tunatoa wito jamani, kama huna ulazima wa kutoka nyumbani kwenda kwenye safari fulani, kama unaweza kufanya kazi zako nyumbani, fanya hivyo sasa hivi.